Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa shafi'il ummati ajma'in Muhammad bin Abdullah Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, tukiwa tukiendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'an Karim, Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha hapa mwanzo wa sura hii akisema: Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayinatin la'allakum tadhakkarun. Hii ni sura tuliyoiteremsha, tukafarudhisha ndani yake hukumu, tukateremsha ndani yake aya zilizo wazi wazi kabisa, ili nyinyi mzizingatie na muonyeke. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Mwenyezi Mungu anasema akitubainishia hukumu za wakorofi wawili, azania mzinzi wa kike, wazani na mzinzi wa kiume. Mzinzi wa kike na mzinzi wa kiume. Ameanziwa na mzinzi wa kike kwa sababu ndiye chachu ya kitendo cha zina. Kitendo cha zina ikiwa hajakianzisha mwanamke, basi mwanamume hawezi kaingia, kwa sababu yeye ndiye anayetanguliza. Basi mzinzi wa kike na mzinzi wa kiume watakapopatikaniwa wakati wa nguvuni kisheria kwa ushahidi kama ilivyopangwa na kubainishwa, fajlidu kulla wahidin minhuma, adabu yao ni kupigwa kila mmoja ya hao mi'ata jalda, mijeledi 100, bakora 100 za ngozi, ambazo watapigwa hadharani. Wala ta'khudhukum bihima ra'afa, na wala zisije zikawashika kwa hao huruma, zisije zikakushikeni kwa hao huruma, fi dinillahi, katika kutekeleza hukumu ya Mwenyezi Mungu. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wal yashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, na hukumu hiyo isipitishwe kwa siri siri, washuhudie adhabu ya wawili hao watakapokuwa wakipigwa hizo bakora, washuhudiliwe na kikundi cha waumini. Baada ya hapo, azani mzinzi, la yankihu illa zania, asiolewe isipokuwa ni mzinzi mwenzake, au mushrika au mshiriki. Mshirikina. Wazania, tuna mzinzi wa kike, la yankihuha, asiolewe illa zanin, isipokuwa aolewe ni mzinzi wa mwenzake wa kiume, au mushrikun, au mshirikina. Wa hurima dhalika ala almu'minin, zimeharamishwa ndoa kwa wenye imani kuoana na mwanamke mzinzi au mwanamke kuozesha mwanamume mzinzi. Haramu, ameharamishwa hayo. Walladhina yarmuna almusanati, na wale wanaume wanawasingizia wanawake waliojihifadhi. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, wakashindwa kuweza kuleta mashahidi wanne kuthibitisha kitendo hicho cha zinaa ya mwanamke. Fajliduhum 80 jalda, watukanifu hao wazushi wasingiziaji, hukumu yao ni kupigwa bakora 80. 80 jalda, bakora 80. Wala takbalu lahum shahadatan abada, na baada ya hapo asije akakubaliwa kutoa ushahidi wowote atakao kuja kutoa, usikubaliwe. Wa ulaika humul fasiqun, na hao ndiyo jamii ya wahuni. Hao ndiyo jamii ya wahuni wanaowasingizia wenzao.
Illa alladhina tabu min ba'di dhalika, isipokuwa wale ambao watatubia baada ya kutenda kosa hilo kubwa, wa aslahu, na wakafanya mazuri, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi Mwenyezi Mungu ni msamehevu ni mrehemevu. Walladhina yarmuna azwajahum, na kwa upande wa pili kuna watu ambao wasingizia wake zao kwa kujidai wivu. Basi Mwenyezi Mungu anasema na wale wanaowasingizia wake zao, walam yakul lahum shuhada, na wakawa hawana ushahidi, illa anfusahum, isipokuwa nafsi zao tu. Fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, uthibitisho ushahidi wake ni kuwapa viapo vine, ni kushuhudia shahada nne za viapo. Aape mbele ya kadhi akiwa juu ya mimbar ya msikiti unaosaliwa Ijumaa na mbele ya watu watakaoshuhudia, aape shahada nne kwa jina la Mwenyezi Mungu, innahu la minas sadiqin, kwa kuthibitisha kwamba yeye ni mkweli kwa hayo aliyomsingizia mke wake. Akisha shahada nne hizo aonywe kwanza, aonywe na kadhi, maonyo makali kabisa. Kisha wal khamisa, aape kiapo cha tano, atoe shahada ya tano, anna la'nata Allahi alayhi, atakayomalizia kwa kusema laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, in kana minal kadhibin, atakapokuwa yeye ni muongo. Ikiwa ni muongo, basi laana ya Mwenyezi Mungu inshukie hapa hapa duniani tuumone. Akesha kufanya hivyo mume, adhabu itamwelekea mwanamke kuwa yeye ni mzinzi kwa sababu ya ushahidi wa mumewe aliyotoa. Lakini kwa heshima ya uke wa ndoa, wayadra'u anha al'adhaba, ataweza kujitetea kujiepushia adhabu hiyo, anta shahada arba shahadat, kama hata shahadia ataelekewa yeye na bakora 100. Mwanamke ataelekewa na bakora 100, lakini ili aepukane na bakora 100, anta shahada arba shahadatin billah, ashuhudie shahada nne kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa kusema innahu, huyo mumewe, la minal kadhibin, ni katika waongo. Akisha naye aonywe, ape mawaidha, aonywe. Akisha mawaidha ya kadhi, wal khamisatu, ape ya tano, shahada ya tano atoe kwa kusema, amalizie anna ghadab Allahi alaiha, kwamba ghadhabu za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, in kana minas sadiqin, ikiwa mumewe amesema kweli katika yale aliyomsingizia. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na kama si fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu na rehema zake, wa anna Allaha tawwabun hakim, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea tauba za waja wake, ni mwenye hikima. Basi ingali kufikeni balaa katika dunia hii kwa uzushi mnaokaa mkizua. Innal ladhina ja'u bil ifk, aya hii ya 11 inasema innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Kama inavyoeleweka katika sira za Mtume sallallahu na wake zake na sahaba zake, ni kwamba kulitokea kisa wakati mmoja Mtume sallallahu akiwa katika safari zake za jihadi, ambapo walikwenda huko katika vita vya Tabuka, akawa ikabidi usiku ukaangilia, watu washachawanyika na watu wapiganaji washaondoka, kabakia Mtume nyuma pamoja na mke wake, lakini akamweka mahala pamoja na mzigo na mizigo zigo ya watu. Wakati watu wanaondoka, yeye akawa kapata usingizi, asijue kwamba watu wanaondoka, akaondoka nao, akabakishwa hapo hapo peke yake. Na mke wake huyo alikuwa maarufu ni Mama Aisha binti Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma. Mpaka watu washamalizika wote, kabakia mmoja akiitwa Mistah. Mistah huyo akawa yeye kazi yake ni kufuatilia ni vilivyosahauliwa na wapiganaji au vilivyodondoka njiani. Kwa bahati akamkuta Mama Aisha kalala, hana habari. Akasimama pembeni hivi, Akakariri neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama Aisha alikuwa gari lake limeshachukuliwa na ule mchukuaji wa gari la Mama Aisha hakuhisi, kwa sababu Mama Aisha alikuwa ni mwepesi mwepesi mwepesi, hafifu hafifu, hakuwa mzito wa kiasi hicho. Kwa hivyo alipolichukua gari lile akaona yeye ndio yumo tu, lakini bahati nzuri akatokea huyo Mistahi, akamuinamishia ngamia, akapanda ngamia wake na kumchukua moja kwa moja. Akamchukua moja kwa moja mpaka akakutana na msafara ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba zake. Sasa bahati mbaya waliomuona Mama Aisha anaingia katika kundi la hawa watu msafara akiwa amefuatana na huyo aliyefuatana naye, baadhi yao wakapatwa na Ibilisi wakamdhania vibaya, jambo ambalo kwa haki kwa tabia ya kijana dume Mtume sallama hakuwa na shaka naye mke wake, lakini aliathirika moyoni mwake kwa tabia ya kiwivu. Lakini watu waliomwona wakalichukuza tukio hilo, wakalipamba na kulitilia shira na hamira mpaka likakuwa na kumfanya Aisha amekumbwa na janga kubwa sana. Sasa janga hilo mwishoni Mwenyezi Mungu ndio akaja kumtakasha mja wake Aisha kwa aya hii. Ndio asema Mwenyezi Mungu, innal ladhina ja'u bil ifki, hakika ya wale walioleta uzushi dhidi ya Aisha, usbatum minkum, ni kikundi miongoni mwenu. La tahsabuhu sharran lakum, lakini msidhani janga hilo kwamba ni shari kwenu. Bal huwa khairu lakum, lakini hiyo ni khairi juu yenu, ni khairi kwa ajili yenu, kwa sababu ni tokeo ambalo limedhihirisha ukweli wenu na imani yenu. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithmi, kila mtu atapata fungu lake alilolichuma la dhambi. Walladhi tawalla kibrahu, na yule aliyetawalia kutangaza ukubwa wa tukio hilo, minhum, miongoni mwao, lahu adhabun adhim, atathibitikiwa yeye na adhabu kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu analeta lawama, anaambia Waislamu, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, kwa nini pale mlipolisikia tukio hilo msidhaniane waumini wa kiume na waumini wa kike, msidhaniane wema? Kwa nini? Kwa nini wasidhaniane bi anfusihim, dhani nafsi zao, khairan khaira, wema? Waqalu, na wakaweza kusema, hadha ifkum mubin, huu ni uzushi ulio dhahir. Mlichukulia tu mkalitukuza na kulipamba na kulishajiisha na kusha. Laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada, hawa wazushi hao kwa nini walishindwa kuleta mashahidi wanne walioshuhudia ovu ambalo walilizusha kwa Aisha? Fa idh lam ya'tu bi shuhada, kwa kuwa wameshindwa kuleta mashahidi wanne, fa ulaika indallahi humul kadhibun, basi hao kwa Mwenyezi Mungu ndio wakubwa wa uongo, hao ndio wakubwa wa uongo. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na kama si fadhila zake Mwenyezi Mungu juu yenu na rehema zake nyingi alizoziteremsha fi dunia wal akhirah, atatokea duniani na akhirah, lamassakum fima afadtum fihi adhabun adhim, ingalikukumbeni nyinyi kwa yale maneno mabaya mlioyasema na mkajitia ndani yake, ingalikukumbeni adhabu kubwa sana. Hamhisi, hamjali. Idh talaqawnahu bialsinatikum, wakati mlipokuwa mkipokelezana kwa ndimi zenu. Wataquluna bianfwahikum ma laysa lakum bihi ilm, wataquluna, mkawa mnasema, biafwahikum, kwa midomo yenu, ma laysa lakum bihi ilm, jambo ambalo hamna ilmu nalo. Watasabunahu hayinan, na mnaliona kwamba ni jambo dogo tu hilo. Wa huwa inda Allahi azim, hali ya kuwa jambo lenyewe kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Walaula idh sami'tumuhu, na kwa nini pale mliposikia hiyo habari, qultum, msiseme kwanza. Kwa nini hamkusema ma yakunu lana an natakallama bihadha, havielekei kwetu kusema maneno kama haya. Subhanaka, utakatifu ni wako Rabbi. Hadha buhtanun adhim, huu ni uzushi mkubwa. Kwani hamkusema hivyo? Mkalichukulia tu moja kwa moja na kulitangaza. Ya'idhukumullahu an ta'udu limithlihi, anakuonyeni Mwenyezi Mungu msije mkurudia tena kosa kama hilo abadan maisha yenu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Wayubayinu Allahu lakumul ayati, anabainisha Mwenyezi Mungu kukubainishieni nyinyi aya za miongozo na hukumu. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahisha, hakika ya wale wanaopenda yatangae maneno mabaya, matendo mabaya, sifa mbaya zitangae, fil ladhina amanu, katika jamii ya waumini, lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, washathibitikiwa hao na adhabu inayouma duniani na akhirah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ukweli wa mambo, nyinyi hamna mnachokijua. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na kama si fadhila zake Mwenyezi Mungu alizomimina juu yenu na ihsani zake, wa anna Allaha raufur rahim, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mpole mwenye ihsani, ingalikufikeni balaa nyinyi msingalibakia hata mmoja. Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 21, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu, la tattabi'u khutuwati shaytan, msifuate njia za shaytani. Wa man yattabi' khutuwati shaytan, na yoyote atakayejifanya rahisi kufuata njia za shaitani, fainahu, ajue kwamba shaitani yaamuru bil fahshai wal munkar, anayoamrisha ni machupaji ya mipaka ya maasi na maovu yenye kuleta balaa katika maisha ya dunia. Walaula fadlullahi alaykum, na kama si fadhila zake Mwenyezi Mungu alizomimina juu yenu, wa rahmatuhu, na ihsani zake, ma zakka minkum min ahadin abada, asingaliongoka kati yenu hata mmoja maisha yenu. Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Mwenyezi Mungu humuongoa anayemtaka. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu ni msikivu na mjuzi. Hapa katika aya hii ya 22, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa na huyo jamaa yake huyo aliyesambaza habari hii mbaya dhidi ya Mama Aisha, ambaye alikuwa akikaa kwake na kulala na kuvaa kwake Abu Bakar. Kwa tokeo hili lilipokuja tokea, ikabidi aape kwamba huyo jamaa huyo Mistahi hatopata chochote cha kheri na maana hatokipata tena baada ya uovu huo aliofanya. Mwenyezi Mungu akamletea lawama mtume wake, akamletea lawama mtume wake sallallahu alayhi wasallam, amuongoze Abu Bakr lipi la kulifanya, asije akachukuliwa na sheitani. Ndio anasema wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wala ya'tali ulul fadli minkum, wasije wakaapa wale wenye mapato kati yenu, wasana ukunjufu wa hali, wasije wakaapa an yutu, kutokuwapa ihsani, kutokuwatendea mema, ulil qurba, watu waliokurubiana na wao, jamaa zao yani, wal masakin, na maskini, wal mujahidin wal muhajirin, na wahamaji waliohama Maka na kuhamia Madina, wal muhajirin, na muhajirin waliohama Maka na kuhamia Madina. Wasiape kutokuwatendea mema hao watu waliohama fi sabilillah, katika taa ya Mwenyezi Mungu. Waliyafu waliyasfahu, na wasamehe makosa waliowatenda na wapuuze. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu akusameheni? Kama mnapenda nyinyi Mungu akusameheni, basi na nyinyi sameheni wenzenu waliokukoseeni. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu ni mrehemevu. Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilat, hakika ya watu wanawasingizia wanawake waliokuwa wamejihifadhi wa hata wasiojua mabaya, Almu'minati, waliomwamini Mwenyezi Mungu, watu hao lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa duniani na akhira. Walahum adhabun adhim, na itawapata wao adhabu kubwa. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim, itawapata adhabu kubwa siku watakayoshuhudiliwa na ndimi zao na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kutokana na mabaya waliokuwa wakiyafanya. Yauma idhin, siku hiyo, yuwafihimullahu dinahumul haqqa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo atawatekelezea watu hao malipo yao kwa uhakika. Atawalipa Mwenyezi Mungu malipo yao kwa uhakika, ya wema kwa wema na ubaya kwa ubaya. Wayalamuna, na watajua, anna Allaha huwal haqqul mubin, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mkweli wa dhahiri. Mwenyezi Mungu analeta kanuni au sharia ambayo inapasa kufuatwa katika maisha ya jamii. Al-khabithatu lilkhabithi, wanawake waovu wenyewe ni wanaume waovu. Walkhabithuna lilkhabithat, na wanaume waovu wenyewe ni wanawake waovu. Wattayibatu litayibin, na wanawake wema wenyewe ni wanaume wema. Wattayibuna litayibat, na wanaume wema wenyewe ni wanawake wema. Ulaika mubarraun, Mwenyezi Mungu anasema hao ni watu waliotakata hao, mimma yakuluna, wameepukana kabisa na uchafu wa maneno au vitendo wanayosema wa hao wanaosema. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, hao wanathibitikiwa na msamaha wa Mwenyezi Mungu na riziki nzuri kabisa. Ewe Mola, tujalie na sisi tuwe mo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, msiingie katika majumba yaliyokuwa si yenu, hata tastaanisu, mpaka kwanza mhodishe, watusallimu ala ahliha, na mtoe salamu kwa wenyewe. Dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun, kufanya hivyo ndio kheri kwenu ili nyinyi muonyeke, mleleke vizuri. Hapa katika aya hii Mwenyezi Mungu anatupa mafunzo ya heshima ambayo inapasa tuichunge, kila mmoja wetu aichunge kwa upande wake nafsi yake kama anavyotakiwa yeye achungiwe kwa mwenzake. Fa lam tajidu fiha ahadan, kama kuna nyumba haikai watu na mna shida humo, fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, hata hivyo msiingie mpaka mruhusiwe, mpaka mruhusiwe, iwe mmeruhusiwa na vyombo au watu wahusika kuambia kuingieni, kaeni hapo. Wa in qila lakum irji'u, na ikiwa wamo wenyewe lakini wakaambia jamaa wenyewe hawapo, rudini, farji'u, basi rudini, si lazima mwende. Huwa azka lakum, huo ndio utakatifu wa heshima kwenu. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu yote mnayofanya anayajua. Laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghaira maskuna, si makosa kwenu kuingia katika nyumba ambazo hazikaliwi. Nyumba ambazo hazikaliwi kuingia si makosa kwenu, ambapo fiha, ndani yake, mata'u lakum, kuna mizigo yenu au kuna mahitaji yenu. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, na Mwenyezi Mungu anajua kila mnachokidhihirisha na mnachokificha. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, Mwenyezi Mungu anasema kutuambia Waislamu, kumwambia mtume wake ili atuambie sisi Waislamu. Qul lilmu'minina, kusema Muhammad kuambia waumini, yaghuddu min absarihim, wainamishe chini macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi miili yao. Dhalika azka lahum, huo ndio utakatifu wa maisha, ndio ubora wa maisha kwenu. Dhalika azka lahum, huo ndio utakatifu wa maisha na ubora wa maisha mazuri kwenu. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, Mwenyezi Mungu anayo habari ya yote watu wanaoyafanya. Waqul lilmu'minati, pia waambie waumini wa kike nao, yaghdudna min absarihim, wainamishe nao macho yao, wayahfadhna furujahum, na wahifadhi miili yao. Wala yubdina zinatahunna, wala wasijidhihirishe mapambo yao, Illa ma dhahara minha, isipokuwa sehemu ambazo hazina budi kukaa wazi katika hizo. Waliyadribna, na wajinamishie, bikhumurihinna, wajinamishie taji zao, jipige taji vizuri, hijabu, ala juyubihinna, kwenye shingo za kanzu zao. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo ya mwili yao, illa libuulatihinna, isipokuwa kuwadhihirishia waume zao, au abaihinna, au mababa zao, au abai buulatihinna, au mababa wa waume zao, au abnaihinna, au watoto wao wa kiume, au abnai buulatihinna, au watoto wa kiume wa waume zao, au ikhwanihinna, au ndugu zao wa kiume, au bani ikhwanihinna, watoto wa kiume wa ndugu zao wa kiume, au bani akhawatihinna, au watoto wa kiume wa ndugu zao wa kike, au nisaihinna, au wanawake ambao ni watumishi kwao, watumishi wao, au ma malakat aymanuhun, au waliomilikiwa na mikono yao, wanaume waliomilikiwa na mikono yao, watumwa wao, au tabiina, au wafuasi, watu wafuasi fuasi, watoto wafuasi fuasi, ambao watoto hao ghairi ulil irbati min arrijal, hawajafikia kiwango cha kuwa na haja ya wanawake katika wanaume. Watoto wafuasi ambao hawajafikia kiwango cha kuwa na haja ya wanawake katika wanaume. Au tifla, watoto wadogo, alladhina lam yadhharu wala awrati nisa, watoto wadogo ambao hawajafikia kushuhudia miili ya wanawake. Wala yadribna biarjulihinna, waambie waumini wa kike wasije wakagonga njuga walizozivaa miguuni mwao, liyulama ma yukhfina, kwa ajili ya kutaka kudhihirisha kile walichokificha, min zinatihinna, katika mapambo yao. Watubu ila Allahi jamia, tubieni. Mwenyezi Mungu anasema wito huo, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote, ayyuhal mu'minun, enyi waumini nyinyi, la'allakum tuflihun, ili mfanikiwe. Wankihul ayama minkum wasalihin, Mwenyezi Mungu anasema waozesheni wajane, waozesheni wajane, minkum, kati yenu, wasalihin, wanawake wajane na wanaume wajane waliowema, min ibadikum, katika watumwa zenu. Waozesheni katika watumwa zenu wa kiume, wa imaikum, na watumwa zenu wa kike. In yakunu fuqaraa, msiogope ufakiri, ikiwa ni mafakiri, yughnihimullahu min fadlihi, atawakunjulia Mwenyezi Mungu katika kipato chake. Mwenyezi Mungu anacho kipato kikubwa, atawakunjulia katika fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu, ana nafasi nzuri ya kuwakunjulia waja wake, na anamjua nani anastahili kukunjuliwa na kiwango gani amkunjulie. Kama kuna mtu ambaye hana haja ya mke, waliyastafif, na ajitosheleze. Waliyastafif alladhina la yajiduna nikaha, na wajitosheleze wavunje shahawa zao wale ambao hawana uwezo wa kupata wake, wale ambao hawajakuwa na uwezo wa kupata wake, basi wavunje shahawa zao kwa kufunga funga za suna, hata yughniyahumullah, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowapa uwezo, min fadlihi, katika fadhila zake. Walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum, Mwenyezi Mungu anasema na wale watumwa ambao wanataka, wanaomba wapatiwe mkataba wa ungwana, mimma malakat aymanukum, katika watumwa waliomilikiwa na mikono yenu, fakatibuhu, basi waandikieni mikataba hiyo, in alimtum fihim khaira, ikiwa mtakuwa mmegundua kwamba watumwa hao wana uwezo wa kufanya kazi na kuweza kujiendesha maisha. Wa atuhum min malillah, wapunguzieni katika mali za Mwenyezi Mungu, alladhi atakum, ambazo amekupeni nyinyi Mwenyezi Mungu. Wala tukrihu fatayatikum, na wala msiwalazimishe wajakazi wenu wa kike, alal bighai, juu ya kuwaozesha watu ambao ni wahuni huni wazinzi. Msiwalazimishe kufanya kitendo cha zinaa. In aradna tahassuna, ikiwa anataka kujihifadhi, msifanye hivyo. Litabtagu, msije mkafanya kitendo hicho cha kuwalazimisha ili kwa ajili ya kutafuta nyinyi aradhal hayati dunia, mapato ya uhai ulimwengu.
Wa man yukrihunna, na atakayewalazimisha wanawake kufanya tendo lilokuwa halifai, fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim, ajue kwamba anachukua janga yeye, kwani Mwenyezi Mungu baada ya kuwalazimisha hao atakuwa yeye ni msamehevu ni mrehemevu. Wao watakuwa wamefanya ovu, wamefanya ovu kulazimishwa, Mwenyezi Mungu atawasamehe, lakini janga kubwa atakuwa mmelibeba nyinyi mnaowalazimisha kufanya tendo la ovu. Walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin wa mathalan min alladhina khalaw min qablikum wa maw'izatan lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 34, kwa hakika tumeteremsha kwenu fuqara aya zilizo wazi kabisa, zinaweka wazi sharia na madhumuni na maslahi na heshima na miongozo sahihi yenye manufaa kwenu. Wa mathalan, na mifano, min alladhina khalaw min qablikum, ya wenzenu waliopita kabla yenu. Tumeteremsha aya hizo zikiwa ndani yake wa mawaidha mawaidha lilmuttaqin, kwa ajili ya wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ni mwangaza wa mbinguni na ardhini. Mathalu nurihi, mfano wa mwangaza wake, kamishkatin, ni kama mwangaza wa taa, fiha misbahu, yenye utambi. Almisbahu fi zujaja, utambi huo ukawemo ndani ya gilasi. Azujajatu, gilasi na moto ule wenye kuwaka ukishirikiana, kaannaha kaukabun durriyu, ikatoa nuru kama nyota ya lulu. Yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna, mwangaza ambao huwashwa mwangaza huo kutokana na mti wenye kheri nyingi, mzaituni wenye mafuta, ambao mti huo la sharqiyatin wala gharbia, haunasibiki na mashariki wala magharibi. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasu nar, ngaye mti ambao unakaribia mafuta yake ya kutia mwangaza bila ya kugusana na moto. Nurun ala nur, mwangaza huo juu ya mwangaza. Yahdillahu linurihi man yasha, kumuongoza Mwenyezi Mungu kwenye nuru yake, kwenye mwangaza wake anayemtaka kumuongoza. Wayadribu Allahu lamthala linnas, anabainisha Mwenyezi Mungu mifano kwa watu, kama mifano hiyo ya hikma iliyojaa falsafa kutokana na aya hii. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Ndugu wasomaji na wasikilizaji na wasomeshaji, aya hii imekusanya hikma nyingi sana, hikma nyingi sana za Mwenyezi Mungu, ndani mkubwa ambao si rahisi kuweza kuelewa mtu ambaye hakuzama katika funun za ilmu. Lakini sisi hapa hatukuleta yote hayo, tunaleta msaada tu kwa kuwasogeza waumini kuweza kujua tafsiri ya juu juu ya aya kama hizi. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, kuna majumba, ndani ya majumba hayo ameadhinisha Mwenyezi Mungu yatukuzwe na litajwe ndani yake jina la Mwenyezi Mungu. Ndani ya majumba hayo yusabbihu lahu fiha, wanamtakasha Mwenyezi Mungu ndani ya majumba hayo, bilghudui wal asal, asubuhi na jioni. Rijalun, wanamtakasha Mwenyezi Mungu vijana wa kiume ambao la tulhihim tijaratun wala bay'un, hawapumbazwi na biashara, kuuza wala kununua, an dhikrillah, wakaepukana na kumwabudu Mwenyezi Mungu, wa iqami salati, wakaepukana na kutekeleza sala, wa itai zakati, wakaepukana na kutoa zaka. Hao hawapumbazwi na hayo, wakaepukana na kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumpenda, kumheshimu na kutekeleza amri zake za sala na kutoa zaka. Watu hao yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wanaogopa siku ambayo zitabiruka biruka ndani ya siku hiyo nyoyo na macho. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, wanajitahidi hivyo kufanya hivyo ili awalipe Mwenyezi Mungu malipo mazuri ya yale walioyatenda. Wayazidahum min fadlihi, na waongeze katika fadhila zake. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu humpa riziki anayempenda bila ya kipimo. Walladhina kafaru, na wale makafiri wenye kuzikanuka fadhila za Mwenyezi Mungu, wenye kuzikanuka ibada za Mwenyezi Mungu, wenye kukanuka utukufu wa Mwenyezi Mungu, a'maluhum kasarabin biqi'a, vitendo vyao ni kama gazanda linaloonekana katika jangwa. Gazanda hilo yahsabuhu dhama'anu ma'a, kwa umbali akiliona mtu mwenye kiu huyadhani maji akayakimbilia. Hatta idha jaahu, mpaka anapolifika, lam yajidhu shay'a, hakuti chochote. Wawajada Allah indahu, humkuta Mwenyezi Mungu tu hapo mbele yake. Fawafahu hisaba, Mwenyezi Mungu akamtekelezea malipo yake ya amali zake. Wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hisabu. Kwa hivyo wale wanaofanya mazuri yenye sura ya kuwa ni mambo ya kheri ya duniani hapa yakaonekana kuwa ni ya kheri, siku ya kiyama huyakuti, hawayakuti kitu, wanakuta gazana. Lakini wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya mali zao vizuri kwa imani ya Mwenyezi Mungu ya ukweli kabisa na utiifu, basi hao malipo yao yatakuwa mazuri kabisa, kwani Mwenyezi Mungu kama alivyokushajisema hapo, yarzuku man yasha'u bighairi hisabi. Au kadhulumatin fi bahari luji, au amali zao hao watu waovu, watu wa dunia, kwa mfano mwingine ni kama kiza kinachomvaa mtu katika bahari yenye mawimbi. Hawa ambayo bahari hiyo yaghashahu mawjun, inafunikwa na mawimbi, min fawqihi mawjun, juu yake mawimbi, min fawqihi sahaba, juu ya mawimbi kuna mawingu. Dhulumatun ba'daha fawqa ba'd, viza vya viza, viza vilivyoelemeana, kiza baadhi yake juu ya kiza. Idha akhraja yadahu, anapotoa mkono wake mtu huyo, lam yakad yaraha, hakaribia atakuona mwangaza. Wa man lam yaj'alillahu lahu nur, na mtu yoyote ambaye hakujaliwa na Mwenyezi Mungu kupata mwangaza wa imani yake, fama lahu min nur, mtu huyo atakuwa hana mwangaza wa kumuongoza. Alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardh, hivyo huoni wewe kwamba Mwenyezi Mungu vinamtakasha yeye viumbe vyote vilioko mbinguni na ardhini, watairu, na ndege, safati, ndege wanaokunjua mbawa zao katika anga. Kullun qad alima salatahu wa tasbiha, wote hao Mwenyezi Mungu anazijua sala zao, ibada zao na tasbihi zao. Wallahu alimun bima yaf'alun, na Mwenyezi Mungu anajua vizuri yale wanayofanya waja. Walillahi mulku samawati wal ardi, ni milki yake Mwenyezi Mungu vyote viumbe vilioko mbinguni, umilikaji wa mbinguni wote, viumbe vilivyo ardhini, umilikaji wa ardhini wote ni wake Mwenyezi Mungu. Wa ila Allahi al-masir, na kwa Mwenyezi Mungu tu ndio marejeo ya kila kitu. Alam tara anna Allaha yuzji sahaban, huoni kwamba Mwenyezi Mungu huyachawanya mawingu, thumma yu'allifu bainahu, kisha akayaunganisha, thumma yaj'aluhu rukama, kisha akaelemeza kama wingu juu ya mawingu juu ya mawingu. Fatara alwadqa yakhruju min khilali, wakati huo yanapoelemana mawingu utaona mvua inatoka katika mianya ya hayo mawingu. Wa yunazzilu minas samai min jibali, Na uteremsha Mwenyezi Mungu kutokea upande wa mbinguni majabali mimbarajin ya barafu, fayusibu bihi man yasha, humkumbanisha nayo ambaye anamtaka kumkumbanisha nayo. Fayusibu bihi man yasha, humkumbanisha nayo yule anataka kumkumbanisha nayo. Wayasrifuhu amman yasha, na humwepushia yule anataka kumwepushia. Yakadu sana barqihi yadhhabu bila absar, unakaribia mwangaza wa umweso wake kuweza kuwapoteza macho wanaoangalia, macho ya wanaoangalia umweso huo. Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahara, anaupishanisha Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Unakuja mchana ukimaliza muda wake ukaja usiku, ukimaliza muda wake ukaja mchana. Hivyo ndivyo anavyofanya. Inna fi dhalika la'ibra, hakika katika utendo hilo kuna mazingatio makubwa, liulil absar, kwa watu wenye macho ya kuonea mbali. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, kwa kubainisha Mwenyezi Mungu item alizoanzia kuumbia viumbe vyake katika wanadamu na wanyama. Aya hii ya 45 inasema wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, Mwenyezi Mungu ameumba kila aina ya viumbe wanaotembea ardhini kutokana na maji. Faminhum man yamshi ala batni, miongoni mwao kuna wale wanaotembea kwa matumbo. Wa minhum man yamshi ala rijlain, na wako wengine wanatembea kwa miguu miwili. Wa minhum man yamshi ala arba'i, na wako wengine wanatembea kwa miguu minne. Yakhluqu Allahu ma yasha, anaumba Mwenyezi Mungu anachokitaka. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, kila kitu ni mweza. Laqad anzalna ayatin mubayyinatin, tumeteremsha kwako Muhammad aya zilizo wazi zenye kuweka wazi makusudio. Wallahu yahdi man yasha'u ila sirati mustaqim, na Mwenyezi Mungu humuongoza anayemtaka kumuongoza kwenye njia iliyonyoka. Wayakuluna amanna billah, wanasema makafiri wanafiki wakubwa wa makafiri, kwa sababu mnafiki ni mkubwa wa ukafiri kushinda ule kafiri wa moja kwa moja. Wanasema kuambia waumini, amanna billah, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa birrasuli, na tumemwamini mtume, wa atana, na tumetii. Utaona thumma, kisha wao hao waliosema hivyo, yatawalla fariqum minhum min ba'di dhalik, wanageuka kinyume kikundi kimoja miongoni mwa hao baada ya maneno yao hayo. Wama ulaika bilmu'minin, na hao hawakuwa wenye imani hata chembe. Wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi, na wanapoitwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, wanapoitwa waende kwa Mwenyezi Mungu kwa kufuata amri zake na kuepuka makatazo yake, wa rasuli, na mjumbe wake, liyahkuma bainahum, ili awaongoze baina yao kwa uongofu wa haki. Idha fariqum minhum muridun, kushtukia kikundi cha watu miongoni mwao, wanafiki hao wanaipa mgongo wito huo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa in yakul lahumul haqqu yatu ilayhi mudhinin, na endapo ikawa wito ule unawapatia manufaa zaidi wao, basi hufuatia haraka haraka. Afi qulubihim marad, hebu tujiulize, watu hao wana ugonjwa ndani ya nyoyo zao? Amirtabu, au wameingiwa na shaka? Am yakhafuna an yahifa Allahu bihim, au wanaogopa Mwenyezi Mungu asije akawapendelea? Wanaogopa Mwenyezi Mungu asije akafanya upendeleo wa rasuli na mtume wake. Bal ulaika humuz zalimun, sio hayo yote, lakini hao ni watu madhalimu tu. Innama kana qawla almu'minin, hakika neno lilokuwa likifaa kwa waumini kulisema, idha du'u ila Allahi wa rasulihi, wanapoitwa kwenye wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ili yahkuma bainahum, ili awaongoze Mwenyezi Mungu baina yao, basi kauli inalofaa kwa waumini an yakulu, ni kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Ulaika humul muflihun, na hawa wanaosema hivyo ndio walioongoka, ndio waliofuzu, ndio waliofanikiwa katika dunia hii na akhera. Waman yuti'i Allaha wa rasulahu, na yote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, wa yakhsha Allaha wa yattaqi, akamwogopa Mwenyezi Mungu na akajikinga na adhabu zake, fa ulaika humul faizun, Hao ndio wenye kufuzu. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim, wameapa wanafiki kwa jina la Mwenyezi Mungu upeo wa viapo vyao, wakasema la in amartahum la yakhrujun, la yakhrujun, ukiwa utawaamrisha lolote basi watatoka waje vitani, waende pamoja na wewe katika vita. Ukiamrisha watoke waende katika mapambano basi watatoka. Wameapa hivyo. Qul la tuqsimu, waambie msiape, hakuna haja ya kuapa. Ta'atu ma'rufa, utiifu unajulikana kwa sababu mwenye kutii huonekana akitekeleza. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anayo habari ya yote mnayoyafanya. Qul, waambie Muhammad, atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mjumbe. Fa in tawallawm, kama mkipa mgongo taa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, fa inma alayhi ma humila, hana wajibu wa kukutieni kamba. Yeye wajibu wake ni ile aliyowajibishwa kuja kukuonyeni na kukuelekezeni. Wa alaykum ma humiltum, na nyinyi wajibu wenu ile mlilobebeshwa ambalo ni mtakiwa muwe watiifu wa usikilizaji na utekelezaji. Wa in tuti'uhu, na kama mtamtii Mwenyezi Mungu tahatadu, mtafuzu. Wama ala rasuli illa albalaghu mubin, na hakuna wajibu kwa mjumbe isipokuwa kufikisha ujumbe ulio dhahiri. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 55, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, amewapa ahadi Mwenyezi Mungu walioamini miongoni mwenu na wakayafanya mazuri, la yastakhlifannahum fil ard, kwamba atawatawalisha katika dunia, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowatawalisha waliopita kabla yenu, kabla wao. Wala yumakinanna lahum dinahum, na atawatulizanishia, atawatandikia dini yao vizuri, alladhi, dini ambayo ritaba lahum, aliridhika nayo Mwenyezi Mungu, ambayo ni dini ya Kiislamu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia baada ya hali ya woga waliokuwa nayo awaweke katika hali ya amani. Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, waweke niabudu bila kunishirikisha na chochote. Wa man kafara ba'da dhalika, na atakaye kuja kufuru baada ya hayo, fa ulaika humul fasiqun, basi hao ndio wahuni waovu kabisa, wakorofi wa kutupwa katika jahannam wakasahauliwa. Wa aqimu salata wa atu zakata, dumuni kuzitekeleza sala na mtoe zaka. Wa atiu rasula, na mumtii mjumbe wa Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamuna, ili mrehemewe. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 57, la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi, msiwadhani makafiri walio nenepeshwa katika dunia wakakunjuliwa neema na raha na starehe hapa katika dunia, msiwadhani kwamba hao wameshashinda. Hawajashinda hao kwa Mwenyezi Mungu. Wa ma'awahumun nar, na makazi yao ya mwisho ni motoni. Wala bisal basiru, na mahala pabaya pa kurejea mja ni hapo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini Mwenyezi Mungu, liyasta'adhinkumul ladhina malakat aymanukum, na wawe wakihodisha wale watumwa wenu mliowamiliki wakati wanapokuja majumbani humo, wapeni mafunzo wahodishe, wasijiingize tu. Walladhina lam yablughul hulma minkum, na watoto wenu ambao hawajafikia bale vile vile nao fundisheni wanapokuja kuingia nyumbani humo, wakija na mahodi wapige hodi thalatha marat, mara tatu. Min qabli salati al-fajr, nyakati tatu zenyewe, wa kwanza ni wa kabla ya salati al-fajr, usiku usiku pale. Wa hina tad'una thiyabakum, wakati wa pili wakati mnapovua nguo zenu za kazi, mkavaa nguo nyepesi nyepesi kwa ajili ya joto lililopata, minadhahira, kutokana na joto hilo la mchana. Wa min ba'di salati al-isha, wakati wa tatu ni baada ya kusalisha, wakati mnapovua nguo mkabakia kuvaa nguo nyepesi za kulalia. Thalathu awrati lakum, hizi ni nyakati tatu za kukaa utupu kati yenu, yani kuvaa nguo nyepesi. Laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna, Hakuna juu yenu wala juu ya hao watumwa wenu wala watoto wenu kuingia kwenu baada ya nyakati hizo. Tawafuna alaykum, watakuwa wanazunguka wakaenda huku na kule baina yenu. Ba'dukum ala ba'd, na nyinyi mnazungukiana baadhi yenu kwa baadhi. Wa kadhalika yubayinu Allahu lakum alayati wallahu alimun hakim. Kwa mfano huu anakubainishieni Mwenyezi Mungu aya zake za mafunzo ya adabu na heshima, ili nyinyi mufanikiwe katika dunia na akhera. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulma, na watakapofikia balighi watoto wenu, falyasadhinu, wafundisheni wanao wapige hodi, kama sta'adhana alladhina min qablihim, kama wale tulipokuelekezeni wapige hodi wale waliotangulia kabla yao. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kwa mfano huo anakubainishieni Mwenyezi Mungu aya zake. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Walqawaidu minan nisa'i allati la yarjuna nikaha, na wale wanawake watu wazima ambao hawana tena mahitaji ya ndoa, falaisa alaihinna junahun an yadana thiyabahun, hakuna kosa kwao kuvua nguo zao za juu, nguo zao za juu nzito nzito, nikabu zile, si hakuna kosa kwao kutovua hizo. Ghaira mutabarrijatin bizina, lakini wasiwe wenye kujidhihirisha mapambo. Wa an yasta'fifna, hata hivyo ikiwa watasamehe kujiweka wazi, watasamehe kuhua hizo nguo zao wakajihifadhi vizuri badala ya kujiweka wazi, khairul lahun, ni bora, itakuwa ni bora kwa wao. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikivu na mjuzi. Laisa ala al-a'ma harajun, hakuna kwa kipofu ukosa lolote. Wala ala al-a'raji harajun, wala juu ya kiwete kuna kosa lolote. Wala ala al-maridhi harajun, wala juu ya mgonjwa hakuna kosa lolote. Wala ala anfusikum, wala juu ya nyinyi kwa nyinyi hakuna kosa. Antakulu min buyutikum, kula katika majumba yenu. Mwana kula nyumbani kwa baba yake, baba kula nyumbani kwa mwanawe, ndugu kula nyumbani kwa kaka yake, kaka kula nyumbani kwa ndugu yake. Hakuna kosa juu. Hakuna kosa kula antakulu min buyutikum au buyuti abaikum, hakuna kosa kula katika majumba yenu au majumba ya mababa zenu, au buyuti umahatikum, au nyumba za mama zenu, au buyuti au nyumba za ndugu zenu, au buyuti akhawatikum, ndugu zenu wa kiume au ndugu zenu wa kike, au buyuti amamikum, au nyumba za ndugu zenu, mami zenu, ndugu za mababa zenu, au buyuti amatikum, au nyumba za mashangazi zenu. Hakuna kosa kuliana humo majumbani. Au buyuti akhawalikum, au nyumba za nyumba zenu, au buyuti khalatikum, au nyumba za ndugu zenu. Hakuna kosa kula katika nyumba hizo. Au ma malaktum mafatiha, au kula kutokana na ghala mliokabidhiwa nyinyi funguo. Mnakabidhiwa kazi ya kutunza ghala, basi ukawa kuna chochote kinacholika kama tende, biskuti, ukala, hakuna kosa ukiwa ushafikwa na haja ya kufanya hivyo, hakuna kosa kabisa. Au sadiqikum, au kula katika nyumba ya rafiki yenu. Laisa alaikum junahu an taakulu jami'an au ashtata, hakuna kosa juu yenu kuliana kwa utaratibu huo kwa pamoja au kwa mbali mbali, kwa kukusanyika mkala kwa pamoja au kwa kubagukana bagukana, hakuna kosa. Fa idha dakhaltum buyutan, lakini tu mtakapokuwa mkiingia humo majumbani mwa hao wazee wenu au ndugu zenu au rafiki zenu, fasallimu ala anfusikum, peaneni salamu. Mwenye kuingia nyumbani atoe salamu, na japo kwa hamna mtu aseme assalamu alaikum wa alaina, tahiyatan min indillah, hayo ni maamkuzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mubaraka, maamkuzi yenye wingi wa khairi, tayyiba, maamkuzi yenye kupendeza. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayat, kwa mfano huu anakubainishieni Mwenyezi Mungu lakum ayat, anakubainishieni aya, la'allakum taqilun, ili mzingatie mfahamu.
Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Mwenyezi Mungu anatuambia waumini wa kweli wanaokubalika ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa idha kanu ma'ahu ala amri jami'in, na wanapokuwa pamoja na mtume Mwenyezi Mungu katika jambo la umuhimu, lam yadhhabu, hawaondoki, hatta yasta'dhinuhu, mpaka wamtake ruhusa. Innal ladhina yasta'dhinunaka, Mwenyezi Mungu anamfundisha mtume wake sasa, na wale wanaokuja kukutaka ruhusa ya Rasulullah, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, hao ndio watu waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, kinyume cha wale wanaochomoka chomoka tu. Fa idha sta'adhanuka, wanapokuja kukutaka idhini, li ba'd sha'nihim, kwa ajili ya mambo yao, baadhi ya mambo yao, fa adhal liman shi'ta minhum aw astaghfir lahum, basi mpedhini mruhusu ambaye unataka kumruhusu katika wao. Wastaghfir lahum Allah, na watakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrehemevu. Na hili funzo la adabu kwa umati wa Kiislamu kumuita mtume wao katika aya hii ya 63 mpaka 64 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, msije ukaufanya wito wa mtume Mwenyezi Mungu kati yenu sawa sawa na wito wa baadhi yenu mnavyoitana kwa baadhi. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum, anajua Mwenyezi Mungu wale wanaochomoka chomoka kati yenu, liwadhan, kwa ufisadi, wanachomoka chomoka kwa ufisadi na uasi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na wachukue hadhari watu ambao wanakwenda kinyume na amri ya mtume wake Mwenyezi Mungu. Wachukue hadhari, wajihofie kwamba antusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, inaweza ikawafika wao fitna kubwa au adhabu inayouma. Ala, zindukaneni mfahamu, inna lillahi ma fi samawati wal ardh, kwamba ni mali yake Mwenyezi Mungu viumbe vyote vilioko mbinguni na vilioko ardhini. Qad ya'lamu ma antum alayhi, na nakujueni kila mlichokuwa mnakwenda nacho. Wa yauma yurjauna ilayhi, anajua Mwenyezi Mungu siku ambayo watarejeshwa. Fayunabbi'uhum bima amilu, ambapo atawaeleza Mwenyezi Mungu aliyoyafanya. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kila kitu anakijua. Na miongoni mwa mambo anayoyajua ni yale tunayoyaficha sisi, tunayofanya kwa kujidai kwa tunajificha, lakini Mwenyezi Mungu anatuona. Allahumma ja'alna ya karim bitadhkirika mutafiin wa likitabika nabika muttabi'in wa ala ta'atika mujtami'in wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina wa auladana wa ikhwanana wa ahibana wa jami'al muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.